OPERESHENI Maliza Uhalifu katika kaunti za Bonde la Ufa inapoendelea, Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki ametangaza kuwa mifugo 45 wamepatikana na wengine 169 wakisalia na majangili walioiba mifugo wale Samburu.
Mbuzi 48 ambazo zimepatikana kati ya zile mbuzi zilikuwa zimeibiwa
Hii mbuzi ilikuwa 215, ile imebaki ni 169, lakini sisi tunaamini serikali yetu itaendelea kutoa hiyo mbuzi 69, 169 imebaki.
Bunduki 148 pia zimepatikana, bunduki 96 zikiaminika zilipatikana mikononi mwa wakazi wa Samburu.
katika eneo la Rift Valley Kaskazini, ambapo tumetangaza operesheni. Silaha zote ambazo zimerudishwa ni bunduki 148, na ile kaunti inaongoza katika kupeana bunduki ambazo zimekuwa mikononi mwa wananchi bila kibali ya serikali, Samburu County ndio iko number 1 kwa ile bunduki imerejeshwa.
Haya yanapojiri, aliyekuwa naibu chifu wa Mukamal Charles Lapoda anayedaiwa kushirikiana na wahalifu amesimamishwa kazi na anatazamiwa kufikishwa mahakamani siku ya Jumatatu.
Pia kwa sababu kuna maafisa wengine wetu labda aidha wamezembea kazini ama wanakataa kutoa habari ama wanashirikiana na wakora. Leo serikali imemsimamisha kazi naibu wa chifu wa sublocation ya Mukemar ambaye anaitwa Charles Lopoda amesimamishwa kazi.
Wakati huo huo, serikali imetangaza kuwa haitawafikisha mahakamani majangili ambao wamekuwa wakiwatishia maafisa wa polisi. Majangili wengine 31 wakitarajiwa kufikishwa mahakamani wiki ijayo kwa tuhuma za wizi na ugaidi.
Nataka niwaambie ya kwamba tutawakamata, na wengine wale wanatutisha, wale wanatisha maafisa wetu, hatutawakamata, tutawashughulikia. We are going to charge the 31 people that we have arrested in the North Rift counties. Beginning next week, we are going to charge them with various offenses, livestock theft, robbery with violence, and some of them with terrorism.
Tuko na officers wengi sana wamekuwa deployed katika kaunti yetu, na isipokuwa wakora pia wako na njia mbinu zao. Officers wamekuwa katika kaunti kwa muda mrefu, isipokuwa hatujaweza kusimamisha maafa ambaye yameendelea katika kaunti. Sisi kama jamii ya Wasamburu tumepoteza vijana wengi sana katika kaunti hii.